Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-aziz al-mu'tazz bi'uluwi 'izzihi aziz. Wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni 'izzatika fahuwa aziz. La dhulla ba'dahu wa man i'tazza biduni 'izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. Wa yansuraka Allahu nasran azizan laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbukum wa yuhibbunahu. Allahumma a'izni fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ambao mnatufuatilia kupitia katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Mafuraha TV, leo tena ni siku mpya kwenu nyinyi. Leo ni siku mpya tena kwenu nyinyi. Tumeweza kukutana tena katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa cha Mafuraha TV. Leo tutasoma katika darasa letu maneno matatu tu basi. Neno la kwanza ambalo tutakalolisoma leo, utaweza kujua jinsi inavyoitwa sikukuu ya mwaka mpya inaitwaje, na sikukuu ya wafanyakazi inaitwaje, na sikukuu ya uhuru inaitwaje. Leo tutaweza kusoma mambo hayo tu na kiwe mwisho wa darasa letu kwa leo. Sasa ndugu zangu katika imani, twendeni katika ubao ili niweze kukuelekezeni jinsi maneno yanaposomwa na tafsiri zake. Wapenzi watazamaji, ubao wetu ndio huu. Kichwa cha habari ndio kile kile kinaenda na asmaul ashiyai. Baada siku peke yangu niko na wanafunzi, nitatoa sauti kubwa kabisa ili muweze kunielewa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Asmaul ashiyai.
Asmaul ashyai.
Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Eidu ra'su sana.
Eidu rasi sana.
Eidu ra'si sana.
Eidu rasi sana.
Eidu ra'si sana,
Eidu rasi sana,
sikukuu ya mwaka mpya.
Sikukuu ya mwaka mpya.
Nielewa?
Ndiyo.
Nashukuru kwa kunielewa kwenu, lakini kama kawaida au kama ilivyokuwa kawaida yetu, ili nijiridhishe kwamba nyinyi mumeelewa vizuri, basi namuita kila mmoja nije kumuuliza swali lake ili nijue kama mumeelewa kweli. Msitie kile mumeelewa kumbe hamjaelewa. Hayo yapo. Sasa nimwite mwanafunzi wa kwanza Muhammad Saidi Kachui aje nimuulize swali ili nijue, nijihakikishie kama kweli ameelewa au hajaelewa. Muhammad Said, nitajie maana ya Kiswahili ya neno linaloitwa Eidul Ummal.
Sikukuu ya wafanyakazi.
Twai kaka, Eidul Ummal, ukisikia maana ya Eidul Ummal, maana yake sikukuu ya wafanyakazi. Amepata kweli, yule ameelewa. Nimwite mwingine, Sibawaihi Kabwe, njoo nikuulize swali. Sibawaihi Kabwe, nini maana ya neno la Kiarabu linaloitwa Eidul Rasi Sana?
Sikukuu ya mwaka mpya.
Sahihi. Ukisikia Sibawaihi Kabwe anatuambia Eidul Rasi Sana, anasema kwamba sikukuu ya mwaka mpya. Amepata. Nimwite mwanafunzi mwingine na hao mwanafunzi wa mwisho katika darasa letu hili, Said. Said, nitajie kwa Kiswahili maana ya Kiswahili, lakini neno la Kiarabu linaloitwa Eidul Istiqlali maana yake nini?
Sikukuu ya uhuru.
Tayeb, mashallah tabarakallah. Ukisikia Eidul Istiqlali, Eidul Istiqlali maana yake sikukuu ya uhuru. Ndugu zangu wapenzi watazamaji katika imani, darasa letu kwa leo liishie hapa. Kwa hayo hayo tuliyosoma leo yanatosha. Tukutane tena kesho Mungu akipenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.